Taarifa hii inatokea wilayani Longido mkoani Arusha na ripoti ni mimi mwandishi msomi Korumba na Babas. Mbunge wa jimbo la Longido Dr. Stephen Kiruswa ameendelea kutimiza ahadi zake alizoziahidi katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kuendelea kushirikiana na wananchi kutatua changamoto za wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda shule. Hapa ni kwenye kijiji cha Kalee wilayani Longido, kijiji ambacho kutokana na umbali wa shule ya msingi umewekwa utaratibu wa wanafunzi wa darasa la awali kusomea katika kanisa lililopo kijijini hapa. Katika kufufua matumaini ya kuwa na shule rasmi kijijini Kalee, mbunge ameona ni vyema kujenga darasa rasmi kwa ajili ya kutoa elimu ya awali kwa watoto wa eneo hili.
Nilifika hapa nikakuta watoto wanasoma chini ya mti, nikakuta wananchi wanakwenda mlimani juu kule kilomita karibu 12 kufuata maji, na katika kusikiliza kero zao waliniambia kwamba wana shida kubwa sana ya maji, hawana shule, hawana barabara, hamna huduma karibu zote za kijamii hapa. Lakini kinachowaweka hapa ni kwa sababu hii ni nyanda nzuri sana ya malisho ya mifugo. Kwa hiyo niliguswa tangu wakati huo. Msaada wangu wa kwanza kutoa hapa ni kuwasaidia mabomba ya maji yaliyotoa maji kule msituni, na ule ni msitu wa serikali wa halmashauri juu ya huu mlima unaitwa Mlima Ketumbeine. Nikawaletea maji mpaka hapa tulipokwenda kutembelea, kulikuwa na tanki la lita 10,000 niliwekea pale. Na niliporudi tena hapa nikakuta sasa hata watoto wanasoma ndani ya jengo la kanisa. Nikaguswa zaidi, nikasema sasa hapa ni lazima tujenge shule, maana nilishamaliza shida ya maji, tulikuwa tunahamia shida ya shule. Nikawaambia wajichange wao, watafute hela ya kulipa fundi, walete kokoto, walete mawe, walete mchanga, mimi nitatoa vifaa vingine vyote vya ujenzi. Kwa hiyo siku ya kwanza tulipoanzisha huu mradi mwezi uliopita, nilileta vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 10, ikijumuisha sementi, ikijumuisha nondo, ikijumuisha matofali. Na leo hii nimekuja kuangalia maendeleo ya jengo na nimekuta limefikia hatua ya kupigwa lenta. Kwa hivyo nimekuja na mbao za lenta, nimekuja na mbao za kupaua hili jengo na mabati na misumari yote. Fundi wamenihakikishia kwamba ndani ya wiki 3 watakuwa wamemaliza kufunga madirisha, milango wamepaua. Watakuwa wanahitaji vioo tu vya haya madirisha, vitasa vya milango na rangi ya hili darasa pamoja na ya ubao. Kwa hiyo ndani ya mwezi tunategemea darasa hili la awali litakuwa limekamilika na litakuwa limetatua kero kubwa, maana wazazi waliojitoa sana kuwapeleka watoto wao shule walikuwa wanatembea mpaka shule iliyoko juu ya huu mlima, sehemu moja inaitwa Lorienito, ndio jina la kijiji, kufuata elimu kwenye njia ambayo ni mlima mkali, ina wanyama wakali pia. Matarajio yetu kwa kuanzisha huu mradi ni kujenga shule ya msingi hapa. Tumeanza na hili darasa la awali na lengo letu ni kwamba kila mwaka tutaongeza darasa. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili itakuwa shule shikizi, na tutaendelea kujenga mpaka iwe shule ya msingi kamili.
Kweli kabisa. Mimi ni matarajio yangu kwamba wanafunzi wangu wataenda kuwa ni wanafunzi ambao ni watapata uwezo wa kusoma na pia watapata uwezo wa kuelewa, kwa sababu nafundisha sasa kwa kupitia ubao na kupitia vitu vingine ambavyo serikali yangu imeweza kunisaidia. Na pia matarajio yangu kwamba wanafunzi wangu wataenda kuelewa kusoma na pia hizi matatizo yatawaondokea. Na pia nimshukuru baba yangu Dr. Kiruswa kwa sababu amenisaidia sana na ametuokoa kutokana na shida hii ambayo imejitokeza ndani ya kitongoji chetu. Nitazidi kumwombea Mungu aweze kumzidishia amani na aweze kumlinda ili na tuweze kupata mafanikio yake na msaada yake ndani ya wilaya yetu.
Sambamba na hilo, Dr. Kiruswa alieleza jamii umuhimu wa kuchangiana kwenye maendeleo kwa kuongoza harambee ya kumchangia mwanachuo kutoka katika kijiji cha Nadare alipata nafasi ya kwenda kusoma nchini India.
Wakati anaendelea kusoma, mvua zikinyesha, mifugo wakinona, alaigwa nani? Mimi nitakuja hapa tuendeshe harambee nyingine ya kumalizia. Leo tukipata nusu, hiyo nusu tutashindwa kumalizia mvua zikinyesha mwezi wa pili wa tatu. Ila leo kwa hili tulilolifanya kwa haraka haraka kwa kaya tu ndogo kama hii ya familia ya ndugu yetu Alanamasi, nimefarijika, nimetiwa moyo, lakini niwahimize. Masuala ya harusi sijasema sio muhimu, wala sherehe kuchangiana, lakini masuala ya maendeleo tuyapatie kipaumbele zaidi. Kama mnachangaga 50,000 50,000 kwa ajili ya harusi ya mtu,
Ukisikia mtu anaenda kusoma au maji yameharibika tunaenda kutengeneza, au barabara imeharibika tunaenda kutengeneza daraja, uchange mara mbili ya ile. Maana yake hayo maendeleo ndio yanatija na ndio yatatufanyia tupate fedha zaidi za kuchangiana kwenye harusi. Sawa?
Nawashukuru wanajamii wote walioniunga mkono. Target yangu na lengo na target yangu ambayo ilikuwa gharama yangu ya kunisafirisha pamoja na gharama ndogo ninayochangia kule chuoni ilikuwa gharama ni milioni 10, lakini namshukuru Mungu na wanajamii pia kwa ujumla kwa kuniunga mkono. Kwa siku hii ya leo tarehe 17 nimefanikiwa kupata milioni 7 na bado wameniahidi kuniunga mkono kumalizia hiyo milioni 3 iliyobaki. Matumaini yangu kwanza ni kwa wanajamii, na matumaini yangu mengine ni kwamba namshukuru Mungu kwa sababu ameanza kuonyesha njia kwamba nitaondoka kwenda masomoni. Kama nilikuwa nimechelewa, naamini kwamba Mungu amefungua njia na nitaondoka kwa muda ambao bado tulikubaliana kwa ajili ya mimi kusafiri.